Karibu sana.
Asante sana kiongozi wa mada. Yaani kwamba nimekaa na cheka babu sina. Wanajipinda kutetea utume wa Muhammad wamechemka vibaya sana. Yaani na watoka jasho mara wamepokezana. Anataka Kesedee kuja kunijibu kachemka na Mbogo mzigo mzito huu. Hebu Mbogo saidia game, game ndio kabisa, Mbogo ndio kabisa pote la pote. Wote wamechemka. Jasho na watoka wameshindwa kujibu Muhammad. Akaja kusema uongo. Unajua tulipotoa matendo ya Muhammad ya ajabu ajabu ya ovyo yanayobisha unabii wake wa uongo. Yeye akaja kwa jazba ili imemuuma sana mpaka wanja si kitu gani, akaanza kupotosha uzinifu. Mbona Paulo anasema uzinifu? Jamani, kitabu hicho kisoma hiki hapa cha Paulo, Baba Paulo mtume wa mataifa, jamani, mbona kimeeleza vizuri? Anafanua andiko la Wakorintho wa kwanza alipokuwa anaongelea habari ya zinaa katika jumuiya, anasema hivi: nimesikia kwa kwenu kuna hali ya ujuu kati yenu, kuna hali ya uzii hali wa juu, mtu mmoja wenu akaa na bibi yake na bibi ya baba yake, muondoeni mtu huyo mara asije akaliathiri vibaya jumuiya nzima. Nilipowaambia msishirikiane na wazinzi ambao ni Wakristo, mimi nawashukuru waamini na sio watu wa nje, mfukuzeni mbali na ninyi huyo mwovu.
Yes.
Paulo anawashukuru wa Kristo. Huyu mtu anasema ni Mkristo ni mzinzi, fukuza.
Yes.
Na anasema nawashukuru huyu anasema ni Mkristo na huku ni mzinzi, huyo mmemfukuza, nashukuru, fukuzeni.
Yes.
Ndio maana andiko hili. Lakini mimi nimemuuma, analipotosha bana. Ingekuwa msikitini kama taki Allahu Akbar.
Amen.
Kaongea shehe vizuri. Kumbe uongo mtupu.
Amen.
Yaani hata yaani vitu vingine kwa mtu mzima huna aibu ndugu yangu. Hii vitu wanaangalia watu wazima na akili zao.
Amen.
Ukisha kusema vitu vya uongo akagundua ni uongo. Ngoja nikwambie kitu kimoja mbogo. Wanaposoma vitabu kama wakagundua umeongea uongo umechomekea, wanakudharau.
Amen.
Inaonekana ni mtu ambaye ni wahovyo, una elimu, unaongea vitu ambavyo hujui.
Amen.
Ili haya. Kaja kitabu hiki cha Pastor Mkorofi, angalia Sukarogwa, jamani. Hivi vitabu kwa matoleo matatu. Hiki ni kitabu cha kwanza. Huyu mwandishi anaitwa Mchungaji Elia, anasema kitabu hiki ni majibu kwa pasta aliye mkorofi kutokana na dini yetu ya Masihi, akadai eti imeletwa na shetani wakati Ukristo wake umetokana na Masihi yetu, yani Masihi ni wa Kristo halisi. Anasema kitabu hiki kimenukuu, kimebeba maneno tofauti, kimebeba mada zote. Amejaribu kunakili kila hoja kwa ujasiri bila hofu wala wahaka wala ufiche, kwamba kitabu hiki cha kwanza amenukuu hoja za huyu mtu mkorofi aliyekuwa anatukana nini imani yao Kristo wao, Yesu karogwa, Paulo mtume, si wa mtume ndio hiki ndio kimenukuu. Na amesema mwandishi ziko matoleo haya.
Matatu.
Hiki cha kwanza kimenukuu mafundisho ya huyo mkorofi aliyekuwa anatukana nini dhehebu lao. Cha pili cha tatu vinafafanua ukweli wa mambo. Hawa wameenda kuchukua cha hoja za kwanza za aliyekuwa anatukana dini ya watu, Yesu karogwa, ndicho amekileta. Ila cha pili ambacho huyu mchungaji Elia anajibu hizi hoja kwa usahihi za Pasta Mkorofi hawajakileta.
Akijaribu.
Hivi wewe mwenyewe mboka kama sio kujidharaulisha, unaweza kuwa kwa Waislamu wenzio na shehe kama Yesu alirogwa. Unajua vizuri, nikwambie somo shehe Mbogo na Kisedei. Nyinyi ni waadhiri, mtajishusha azi, mtaonekana wajinga kwa sababu tunaoifanya kwenye hivi vitu vinaingia kwenye mitandao.
Amen. Najidharaulisha. Amen.
Hivi ukienda mara moja Kiislamu sema Yesu karogwa. Kweli kabisa. Wakiona wenyewe wanaona wanakudharau na kuona huna maana.
Amen.
Huyo usite kama vile maana yote. Sasa uko umejenga swali, umeongea vitu vingi kwamba aya gani kama piga mswaki umfuati mtume.
Maana
Hivi kweli vitu vya usafi wa mwili mwanadamu mwenye akili timamu ukiondoa mwehu mpaka utolewe andiko. Narudia, yani mtu mwenye akili ukiondoa kichaa ambaye ni chizi, yani ambaye hana akili, mpaka upewe mwongozo piga mswaki. Kaoga. Hivi ni vitu ambavyo automatic mwenye akili timamu anavifahamu. Yaani utakuja kudai aya sasa Mungu aseme una maga amekubana kanye, nataka itakuwa ni ujinga. Utafikia hatua hapa Mungu amesema ngoja amekubana kako juu utataka aya hiyo. Kwamba Mungu ngoja amekubana kimbio kwa juu utataka aya hiyo. Ni vitu ambavyo viko automatic.
Amen.
Viko wazi kabisa kwa mwenye akili timamu anajua na kufahamu kwamba hivi vitu vya kupiga mswaki, vya kuoga, kukata kucha ni vya ukiondoa mwehu.
Amen. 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 Naturally.
Labda natural ambaye ni mwehu ni ajui.
Natural.
Kuna vitu ni natural vimetengenezwa viko wazi, havitaki aya.
Amen.
Kwa hiyo hivyo havifanyi Muhammad awe mtume ni muongo aliyesema eti vitu vile ukifanya vinakamilisha Uislamu. Huyo ni mtume na nabii wa nini? Wa uongo.
Amen.
Amesema mambo 10 yanayokamilisha Uislamu. Yaani ni amri 10 hizo kwamba ukishika vile vitu ndio umekamilika. Usipovifanya na maana kabla Muhammad alikuwa anyoe nywele. Alikuwa kati mabuzi. Hivi unajua mnapoongea vitu hivi hilo Waislamu nyinyi mnajidhalilisha, unajua. Nyinyi tu muelewi. Sababu mmeshindwa pa kwenda mnachanganyikiwa. Ukienda kwa Paulo, Paulo muongo, Paulo mwenda wazimu.
Hebu tusome Petro wa kwanza 3:15, nasema hivi. Kuna mambo mengi Paulo mtume aliyoyaandika kwa hekima aliyopewa. Kuna watu wengi hawajui na wanapotosha Paulo aliyokuwa amekusudia.
Petro wa kwanza,
3:15. Sasa Paulo alivyokuwa ameviandika Kesedei mnavipotosha kwa makusudi.
waraka wa pili wa Petro.
Paulo kwanza ameongelea ile kwanza ameongelea Malaki 2:3. Wakisema mnapaka mavi, mtume anapaka wanja, mnapaka mavi.
Yes.
Unajua mbogo, sikiliza na wabemba shehe, mnajidhalilisha na kuweka wapuuzi mbele ya jamii. Kwa sababu gani? Unatoa maandiko ambayo akiyasoma na gundua ukweli. Huyo Mungu alikuwa anaongea na manabii ambao ni makuhani, paka maji sadaka zenu. Yaani sasa kuzitoa anazipuuza kwa kiwango cha kuzionyesha na mavi, kwamba ametoa sadaka mbovu zina maana. Hata leo kusoma Kiswahili ya kawaida, ondoa mavi yako hapa, mavi matupu, upuuzi mtupu. Ni kitu ambacho analinganisha sadaka zao na kiwango cha nini? Cha mavi. Wewe unasema tu akisema paka mavi. Unajidhalilisha mbogo. Ndio maana mnaonekana watu ambao wana mbele la nyuma mnaganga njaa kwa sababu ya kitu cha kipuuza, ndio maana hawana kitu cha. Ongea vitu lile wanaosikiliza ni watu wasome, waenda shule.
Amen.
Ukiongea vitu vya ujinga wanakupuuza kesho.
Amen.
Utalamika wanijali mashehe na kufanya kazi na Mwenyezi Mungu, wewe mpuuzi tu. Ganga njaa kwa sababu zote mambo ya kipuuzi ambao si vya kweli. Sio tumeto.
Muda wako.
Mnaomesha. Oh, sana. Ah, ni moderator tu mimi nayo.
Tunakushukuru sana Mwalimu Medadi. Nataka upande wa Uislamu mje mtuambie, mmejibiwa swali lenu, tuwabatize hapa hapa au bado? Na walimu, wakati tunaendelea nina tangazo moja. Walimu wangu, wakati tunaendelea nina tangazo moja. Chungeni upande wa lugha kidogo, lugha iwe rafiki zaidi. Njoni mtuambie, mna dakika 3, mtuambie mmejibiwa swali lenu, hapa hapa tunawabatiza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, angalieni Medad alivyochanganyikiwa. Yaani kaja hapa hata kaswala huu, swali lilouliza kalisahau. Kaja kapiga makelele, wewe si nini? Yale si mafundisho ya akili. Sasa kama unakubali Muhammad kafundisha mafundisho ya akili, vipi unasema mafundisho ya uongo? Yeye anakubali, yaani majibu yake upande wa pili maana yake huyu anakubali kwamba mafundisho yote aliyofundisha Muhammad hata alipotoka nyumbani kwake kayafanya. Alafu mimi nitegemea angekataa kitabu, lakini kitabu haiko kisoma itaka kukataa. Akakikuta kina mhuri wao wa Biblia ni jibu. Akaamua akikubali. Na hajakataa. Kwamba pale niliposoma sijasema mimi nimenukuu kwamba alipowaambia epukaneni na wazinzi ambao ni Wakristo, sikusema mimi, kasema Paulo. Kwani mimi nimekataa? Sasa yeye kaja karudie na maana kathibitisha mimi nimesema kweli, hapo akaweka malalamiko. Lakini sehemu ambayo hakwenda, nilitoa andiko kwenye Methali sura ile ya 16, sura ya 7 ya 16 kwamba mwanamke, yani yeye mkewe huko nyumbani tayari anajirusha na mtu mwingine. Haikupitia, sio maneno yangu. Ila sikilizeni sasa. Huyu bwana kaja eti hiki kitabu akakubali kimeandika, akasema viko vitatu jamani, yamenukuliwa hapo na yamerekodiwa. Sikilizeni ili muonekane mimi ni mwalimu. Amesema kikiletwa kitabu cha pili ndio anakubali viko vitatu. Kwamba mbona cha pili hajaleta? Cha pili kinaitwaje? Nimekileta cha pili. Huyu alikuwa hajui kama kipo. Alikuwa hajui kama kipo. Kinaitwaje?
Kitabu cha Yehova Matata, maendeleo ya majibu, ndio cha pili.
Yehova Matata. Cha pili hicho. Ehe. Cha pili jamani, kasema cha pili anakubali na kinarekodiwa ukurasa 147.
147 ndio kitabu cha pili alichotaka.
Inasemaje? Cha pili alichokitaka yeye hicho ndio anakubaliana nacho.
Haya, tunasoma Yesu na mapepo.
Soma. Inasemaje? Yesu na mapepo. Ehe.
Yesu alirogwa.
Yesu jamani, cha pili alichokisema Medadi kwamba mimi sijakileta hicho hapo.
Alikuwa ajui.
Rudia, alikuwa ajui. Anasema anakubaliana na cha pili kwamba Yesu alilogwa, anakubali cha pili. Hichi cha kwanza kakikataa. Haya, hiki umekikataa, Yesu hajalogwa. Cha pili anachokitaka yeye, rudia.
Yesu alirogwa.
Yesu alilogwa.
Siku moja Yesu alitembelewa na wachawi wawili wa Kiyahudi
Aha. Siku moja Yesu alitembelewa na Walawi wa Kiyahudi wawili. Endelea.
waitwao Yane na Yambre.
Mpaka majina yametajwa. Ehe.
Kwa Kiebrania ni Yohanai na Yamres, wakiwa kama roho wa jadi
Ndio. Inatosha hapo. Huyu bwana kakubali. Ah, inatosha hapo. Kakubali kwamba cha pili kija kikisema ni kweli. Kwa hiyo uthibitisho kitabu cha pili Medadi kakubaliana nacho. Sina shida naye kwa sababu kashakubali. Maliza.
wakamroga Yesu.
Wakamloga Yesu. Ehe. Ah, jamaa na balaa. Kwa hiyo vitabu vya kanisa vinathibitisha Yesu kalogwa. Endelea.
Usiku huo huo wakamsokotea fundo la kichawi.
Usiku huo huo wakamsokotea la kichawi Yesu.
Yesu akameza bila kujua.
Yesu akameza bila kujua, afu anasema Mungu wao. Endelea.
Kuanzia hapo Yesu akawa na wazimu zezeta,
Kuanzia hapo Yesu akawa na wazimu uzezeta. Cha pili hicho alichokikubali.
mwenye kusema asichokijua.
Anasema asichokijua. Inatosha. Kwa hiyo kwa sababu Medad kashakubaliana na mimi kwamba cha pili kimesema kweli, mimi hiki cha kwanza nakirudisha, cha pili kimesema kweli, Yesu karoga, kakubaliana na mimi. Swali langu nataka ajibu. Wakristo mnapiga mswaki, mnanyoa ndevu, mnakata kucha, na kama mnakata kucha kwa amri ya nani? Usituambie mafundisho ya akili. Kwa amri ya nani? Kama mnakata kucha maana yake mnamkubali Muhammad. Swali langu hajajibu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jamani, yani nilikuwa nimekaa pale nacheka sina mbavu. Kwa nini nilikuwa nacheka? Nimesema unapoongea mtu jituni kama mtu mzima mwenye ufahamu. Unaposema Muhammad katoa maelekezo mkate kucha, ndio maana nyinyi mlikuwa ni wachafu au sio? Kama nyinyi wachafu Waislamu wote mjitambue, akaona tangu wale maelekezo jamani hao wamezidi. Ndio maana yake ameweka Waislamu sio watu wengine, hata Wakristo ni wasafi, Wayahudi ni wasafi, wanakata kucha, wanakata masharubu, leo ni wachafu. Amkati kucha, amkati nywele, kaza mwanzo kweli maelekezo jamani hao ni wachafu mno, ndio wakaanza kuwasaidia Muhammad. Sio maana yake. Poleni sana. Muhammad mtume nabii wa uongo, nimewaambia mambo ya kukata kucha, kukata nywele ni mambo ya automatic ya mtu mwenye akili timamu. Lakini kwa sababu alikuwa Waislamu ni wachafu, hawakati kucha, hawakati nywele, akapa maelekezo na akasema hizi angalau yashike ni amri ili angalau ni wasafi. Poleni sana Waislamu. Alikuwa nyinyi wachafu mpaka kubeba maelekezo, lakini kwa mtu aliyezaliwa na akili timamu automatic anajua kwamba vitu hivi vinabidi kufanyiwa usafi, wala havifanyi maana kwa Mwenyezi Mungu. Haya, akaja kwenye kitabu, mimi nimeeleza hivi, huyo aliye kitabu hiki ananukuu maneno ya huyo pasta mkorofi aliyekuwa anapotosha dini yao ya Kimasihi. Narudia, kitabu kitoa kinanukuu mafundisho ya aliyejiita pasta mkorofi anayetukana dini yao au jamaa wa Kimasihi, wanajibishana kama mipasho kwenye vitabu. Sisi wa Kristo mwongozo wetu ni Biblia, sio kitabu kingine. Tofauti na Waislamu, miongozo yao ni Qur'an na hadithi.
Yes.
Sisi wa Kristo mwongozo wetu the only Bible only, sio kitu kingine chochote kile.
Yes. Amen.
Only the Bible.
Oh, amen.
Ni Biblia peke yake ndio inatuongoza sisi wa Kristo, si kitabu chochote unachokisoma.
Amen. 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 Amen.
Lakini Waislamu wanaongoza na Qur'an na hadithi.
Amen.
Mungekuwa na Qur'an tu kungekuwa na maana. Haya, akaenda Malaki 3:7 akasema msijaigusi. Jamani, kitabu cha Mithali ulichokisoma, ile Mithali sura ya 7 mstari wa 16 inaelezea ni Nabii Sulemani anaonya juu mwanamke mzinifu jinsi anavyotumia giriba za kuwadaa watu.
Amen.
Njoo kwangu tufanye hivyo. Na mstari wa 28 anasemaje?
Mstari wa 6 kwanza.
Anzia kutoka inasema tutabari.
Mithali 7:6.
Inasemaje?
Maana katika dirisha la nyumba yangu, kichwa cha habari, mwito mdanganyifu wa mwanamke mzinifu.
Tutabari inasemaje tutabari? Anavyokudanganya na kuapproach, njoo kwangu, mwanangu amesafiri.
Ni mzinifu.
Ile 28 anasemaje? Sulemani anaonya nini Sulemani?
Mstari wa 18.
28.
Haya, na tushibe upendo, hata
Anakudanganya mwanamke mzinifu huyu.
tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba.
Anakudanganya mwanamke mzinifu. Na ndio wanawake wazinifu walivyo.
Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Amen.
Nenda 28 chini hapo anasemaje? Anaonya nini? Mwanangu fanye nini?
20.
Hapo hapo chini kwenye mstari hiyo.
Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, kushuka mpaka vyumba vya mauti.
Ehe. Anzia juu kidogo hapo tulete raha nzuri.
26. Maana amewaangusha wengi.
Mwanangu jihadhari na huyo mwanamke mzinifu anatuonya.
Nianze 25, 24 kabisa. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, mkaangalie maneno ya kinywa changu. Moyo wako usizielekee njia zake,
Huyo mwanamke mzinifu unaonywa, alafu unakuja hapa za uongo eti Wakristo mnaruhusiwa wanawake mkazini.
wala.
Subiri kidogo. Inatosha. Iko hivi nimewambia kama ni mbogo nyinyi wavili. Mnapoongea vitu ambavyo havina maana wanawadharau. Ila Waislamu wasiojua maamuma wataona muongea point mmoja uongo uongo tu. Hiyo ni maonyo. Utasema Wakristo wanaweza wafanye uzinifu. Unajua vitu vingine nimekwambia unajidharausha sana. Nimewaambia jamani, Muhammad ni uongo kwa vigezo na hoja. Nimesema Muhammad amesema kuchoma na mwiba dhambi zinaondoka. Hivi kweli mwiba kuchoma dhambi ziondoke? Na nyinyi mnakubali Uislamu kabisa. Hivi kama ingekuwa rahisi hivyo, mbona pepo ni very simple? Alafu eti ukinawa uso dhambi zinaondoka mwaka mzima. Hivi kweli Waislamu nyinyi mnakubali kabisa? Na nyinyi mnakubali kabisa? Jamaa shindwa kuelewa. Unajua kuna vitu vingine ndio maana wanasema wakati mwingine dini za kama vile bangi ya watu wafunga akili, wafahamu unaondoka hivi. Ujioji hivi kweli mambo yanakuingia akili mwenyewe kwamba kweli mwiba sikuchoma dhambi zinaondoka. Haya, tumesoma Yesu kifo chake alitabiri, Yesu akafa akafuka. Tumeeleza kwamba ni mtume na wa uongo kwa sababu alikuja kupinga yote ya Yesu. Na tumeuliza swali jajibiwa hapa. Ile ni kama alisema nabii wa shetani amekubali kifo cha Yesu akufuka, amekataa. Maana yake ni wa shetani.
Amen.
Sasa ndio tunaona jamani, Muhammad nabii wa uongo kwa sababu ya tabia na mafundisho yake ambayo kuwa si ya mtu tu. Kama Muhammad alioa tu cha miaka 6. Wewe fikiria hivi leo ingekuwa leo ndio Muhammad. Hivi mtu una miaka 57 unaingilia kitoto cha miaka 9 unakiingilia kingono kweli? Ingekuwa Muhammad angefungwa maisha.
Amen.
Hata nyuma shehe mimi nikija kwa kwenu na miaka 53 mtakubali? Hamwezi kukubali. Kwa hiyo tunamwambia Muhammad ni mtume nabii wa uongo kwa sababu ya upotofu wake na mafundisho yake ya nini? Ya uongo. Ukaja kwa Paulo, Paulo Mungu. Paulo alichokuwa anaongelea mwiba, alikuwa anaongelea majaribu aliyompata.
Amen.
Mpaka leo kuna msemo mtaani, ndio jamaa amekuwa mwiba sana, jamaa ni mwiba kwangu. Huyu jamaa ni mwiba kwenye maisha yangu, ni mwiba. Maana yake ni jaribu, ni tatizo.
Amen.
Kwa Paulo anasema nipiga na mwiba kwa shetani, yani jaribu la ibilisi. Sasa Paulo ona ana shetani. Anaposema sasa agizo la Bwana alikuwa anaongelea baada ya kujisifu, kama msijisifu Paulo. Hata wote mfahamu mtume Paulo. Nyinyi Muhammad ni mtume nabii wa uongo kwa sababu tabia alizofanya zilikuwa ni tabia ambazo anapaka wanja Muhammad. Hivi kilimo anapaka wanja kweli? Hii ni aibu. Hivi ingekuwa leo kapaka wanja mwanaume alafu Mwarabu ungemtaja?
Muda umeisha.
Mtume mnamusha. Asante.
Nawashukuruni sana walimu wa pande zote. Sasa hapa tunafikia mwisho au tamati ya mada yetu hii ambayo tunasema ilikuwa na kichwa kinachosema kwamba Mtume Muhammad ni nabii wa uongo. Pande zote tumepata hoja zao. Kwako tu wewe mtazamaji wetu, maamuzi yako. Na tutakuwa na mapumziko kidogo kabla hatujarudi tena kwa ajili ya mada ya pili. Kwa hiyo nilikuwa naomba mpendekeze tupumzike dakika 5, 10 au 15. Dakika 10. Sawa. Tutakuwa na mapumziko kwa dakika 10, alafu tutarudi tena kwa mada ya pili ambayo tutakuja kuitambulisha tena.
Hapa na tayari. Ngoja. Tuliendelea na watu 110. Sawa.